Tumesema kila moja kwenye deski lake, kila moja kwenye deski lake, kila moja kwenye deski lake lazima awe serious na kazi. Sio mtu unasimamia deski la kilimo haujui hata majira ya kilimo kwenye kila pande ya Tanzania. Watu wako kwenye palizi unawapelekea mbolea ya kupandia. Watu wako kwenye palizi. Watu wako kwenye palizi, wewe ndio unapeleka mbolea ya kupandia. Wewe Tanzania imekusomesha, ni daktari, unajua magonjwa ya kila upande wa Tanzania, unajua mahitaji ya dawa ni yapi. Mtanzania aende hospitali ya serikali aambiwe dawa ipo, alafu aambiwe nenda kanunue kwenye kioski. Kioski kinatoa wapi fedha ambayo dawa ambayo serikali imekosa? Duka binafsi linatoa wapi dawa? Linawezaje duka binafsi kupata dawa inayohitajika ambayo serikali inashindwa kupata? Hatuwezi tukawekeza fedha nyingi za kujenga mahospitali ya kila wilaya, vituo vya afya kila kata, ili tuwape Watanzania Panadol na paracetamol. Dawati lile linalokagua, dawati linalofanya utafiti wa aina gani ya dawa zinatakiwa kwa ajili ya Watanzania. Mjipange, tunataka Watanzania wanapokwenda hospitali yao wapate dawa zinazotakiwa. Sasa Mheshimiwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa, nilikuwa nasalimia tu, lakini kwa sababu nayafahamu maisha ya hawa Watanzania nikaona nigusie na hayo. Wapo watu ambao ana machaguo mengi tu ya anapopatwa shida ya ugonjwa, ana machaguo ya dawa nyingi tu, achague ipi, anachagua. Lakini wapo Watanzania ambao hawana fursa hiyo ya kuchagua. Sisi tulikuwa tunagawanywa kidonge, na ukipata nafuu kinatunzwa na mwenzako aje aponee hicho hicho, hata kama anaumwa kichwa atapewa kidonge cha tumbo. Watanzania wapo wenye uhitaji. Lazima watu wakishakuwa ofisini wayajue hayo. Na kwa sababu haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mimi amenituma, nitazunguka kote nikikuta taarifa ambayo iko kinyume na maelekezo. Wala hatulengi mtu, wala hatuonei mtu, hatutalenga mtu, hatutaonea mtu, ila atakaye kiuka tunayosema haya ndo Watanzania wanayataka atakuwa ametafuta mwenyewe matatizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nasalimia tu,